Elizabeth Michael hajashtushwa kabisa na shutuma ambazo Ruby amempatia mumewe MAJIZZO. Unakumbuka kile ambacho Ruby amekizungumza usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, akimpa shutuma nzito sana bosi wa TVE na EFM MAJIZZO Mama J kwamba alishawahi kumtaka kingono na akakataliwa, na hiyo ndio imekuwa sababu ya pengine yeye kuhisi anabaniwa pale EFM. So aliongea vitu vingi sana jana, nadhani uliiona hiyo video tulikuwekea hapa. Sasa kujawa na majibu kwa maana ya upande wa Mama J mwenyewe, nilikuwa napita pia kwenye page yake ya Instagram, naona namna ambavyo watu wana react kwenye comments na nini, wakitaka walau aseme kitu, lakini amezipuuza, hajasema chochote. Mange Kimambi naye pia alikuja na kumchana sana Ruby. Hopefully umesikia kile ambacho alikisema, hiyo story iko hapa. So kuna huyu shabiki anaitwa Marichui Joseph alikwenda kwenye peji ya Lulu akamwandikia kwamba umesikia maneno ya Ruby, toa neno lolote basi. Lulu akamwambia kwamba nina mengi ya kusema kwa kweli, kwa sharti moja tu, ukija Dripuni ukanunua nguo moja na kupa exclusive Mchaga na opportunity. Haya, kazi kwenu, mimi nishafika Drip by Liz. So unafahamu Lulu kiukweli amekuwa funny sana huko mtandaoni. Sometimes vitu unaweza ukadhani viko serious vimemuumiza, lakini kwake anavichukulia poa kwa sababu ameshajua jinsi gani ya kuishi na hawa netizens ama watumiaji wa mitandao ya kijamii especially wa Bongo. So hapa anamwambia kwamba aende akamuungishe nguo moja dukani kwake, kwenye duka ambalo analiita Drip by Liz, alafu atampa exclusive yale ambayo anajisikia kuyasema kutokana na shutuma hizi ambazo Ruby ameziongea. Of course unajua hapa anamletea kejeli. So Juma Lokole ameishia hii comment na majibu ya Lulu kwenye page ya Instagram ya kwake Juma. Na Lulu amekuja tena comment hapa, ameandika washakuja wanne mpaka sasa, wabarikiwe kwa kweli, japo wameondoka hapa wanalia, historia yangu inasikitisha. So you can see how ambavyo anajaribu kuleta hizi jokes huko mtandaoni, kwenye vitu ambavyo watu walidhani pengine ataumia, ata mind mumewe na nini, lakini kwake yeye it's just like that. Na nafikiri ni kitu ambacho kimekuwa kinamsaidia sana kiukweli Lulu kuepukana na haya mashambulizi, kwa sababu watu wanataka kuona ukiumia. Ukiwaonyesha kwamba umeumia, basi ndo watakuattack zaidi, wanaenjoy wao kuona ukiwa katika hiyo hali. Lakini kwa Lulu imekuwa tofauti, yeye ni mtu ambaye atakuletea tu kejeli, jokes za hapa na pale na nini, hata kitu kiwe kizito kiasi gani. Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz. Huko pia kuna story kibao, ikiwa ni pamoja na hadithi zile ambazo ulikuwa unazisikia zamani hapa. Hadithi za vitabu zipo huko zote kwa mfumo wa sauti na maandishi pia. Kwa hiyo kazi ni kwako, uchague kusikiliza ama kusoma. Lakini fahamu kwamba kupitia website yetu unaweza kusikiliza zaidi ya radio 2000 kutokea duniani kote, ikiwemo Tanzania pia. Hapa radio zote utazipata huko. So ukiacha hivyo, pia kuna story mbalimbali za entertainment, michezo na mambo mengine mengi sana ambayo huyaoni hapa YouTube wala kwenye Instagram au Twitter na Facebook yetu. So ni time yako sasa kwenda kufuatilia website yetu simple tu kwa kuandika www.sns.co.tz. Na hapa YouTube make sure umesubscribe ili usiendelee kupitwa na story nyingine kama hizi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.